Inawahusu watu wengi. Ukiangalia daraja limekamilika, lakini kipande cha kilomita 1 kutoka hapa kuunganika na ile barabara nyingine kama kilomita 1.5 hakijakamilika. Kipindi hiki tunapita, lakini si muda mrefu mvua itaanza kunyesha. Maana yake ile azma aliyokuwa nayo rais wetu haitaweza kuwa njema kama kipande hiki hakijakamilika. Sasa wakati nakuja alikuwa ananong'oneza kwenye gari ya kwamba tatizo letu ni hii barabara. Barabara hii ikikamilika, si tu kwamba itawezesha magari madogo kupita kwa uharaka bila kuharibika, bali itasaidia na kuondoa kabisa tatizo la msongamano wa magari mengi na kuwawezesha wananchi kuokoa muda wanapokwenda majumbani mwao. Sambamba na hilo, ameniambia ya kwamba ni changamoto nyingine, vumbi hili lina madhara kwa afya, na hasa ndugu zangu na majirani mnaokaa kando kando mwa hii barabara. Kigamboni oye! Sasa mimi nimechelewa, niko kwenye gari hapo nafanya mawasiliano ya kupata majibu. Nimeagiza ndani ya mwezi wa 12 barabara hii ianze kujengwa, na tumeshakubaliana. Wao wameniambia ndani ya wiki 2 wataanza ujenzi. Kwa hiyo nao uhakika wa kuhakikishia ya kwamba lile kusudi alilokuwa nalo rais wetu, na ndiye hasa amenituma kwamba waambie wananchi kilio chao hakipasi kuendelea kuwepo tena. Tunaijenga hii barabara kuikamilisha, ili mtu atakuja kupitia daraja hili moja kwa moja kwa lami kwenda kuunganika na barabara ile ya lami nyingine inayoenda sehemu za Mji Mwema na maeneo mengine. Kwa naomba kuhakikishia wananchi, rais wenu Dr. John Pombe Magufuli hawezi tena kufungua daraja alafu mwaka unapita unakuja mwaka mwingine barabara kipande cha karibia kilomita 1.5 hakijakamilika. Ameshatoa maelekezo na mimi nimewaona wahusika, na kampuni iliyojenga daraja hili ndio itakayoanza kujenga kumalizia kipande kilichobaki. Kwa hiyo nimeona ni vyema niwahakikishie hilo, na Madam DC ndio ametoa hiki kilio, na yeye ndio mkuu wenu wa wilaya ambaye kimsingi ndio mwakilishi wa rais katika hili eneo, nami namuunga mkono, na rais ameshatupa taa njema kabisa ya kijani. Sasa ndani ya wiki 2 wataanza ujenzi na fedha imeshapatikana na mkandarasi yupo, hakuna habari ya mchakato, upembuzi yakinifu, sisi tunafanya uchunguzi, mambo yote yatafanyiwa kazi kuanzia wiki 2 zijazo. Kwa wale wengine ambao walikuwa wanadai fidia, ambao nyaraka zao zilifika ofisini, kama huko katika maeneo haya, tumegundua kuna mambo mawili au matatu yanafanyika. Moja, inawezekana uthamini umefanywa, hesabu ulionayo wewe sio hesabu iliyoletwa kwetu. La pili, kuna watu wengine wanawekwa majina yao wakati hawana hata nyumba wala mti katika hilo eneo husika. La tatu, wako wananchi wanashirikiana na baadhi ya watumishi ambao si waaminifu. Ana nyumba moja wanaandika na nyumba tatu. Nimechukua hizo nyaraka nimewapa ndugu zetu wa TAKUKURU, wiki ijayo watakuwa wamekamilisha. Kwa wale mnaodai fidia, tukishakamilisha huu mchakato, maana yake ndani ya muda mfupi zitatoka ofisini kwangu na hatimaye wenye mamlaka husika watakuja kuwalipa malipo yenu. Tunachokifanya ni uhakiki wa kwamba kila mtu apewe kinachostahili yeye kupewa. Sehemu zingine unakuta mtu fidia wamefanya wakakubaliana ni milioni 200 mfano, huku wakatengeneza mkakati wakachukua hiyo taarifa wakaja kukulipa wewe milioni 120, unajikuta milioni 80 zote wamekula wao.
Tumesema lazima wewe na haki yako, lakini pia na sisi kama serikali tuwe na haki zetu, na mwisho wa siku na mradi nao tuutendee haki. Ombi langu la rai yangu kwenu ni kuendelea kutoa ushirikiano ujenzi unapokwenda kuanza, na ni kabla ya Krismasi, maana yake mtaanza kuona vurugu zinaendelea katika maeneo haya. Tutoe ushirikiano, tujenge barabara yetu, tuijenge Dar es Salaam yetu kwa manufaa kwetu sisi sote.